Ambapo sherehe ya kufungua rasmi kongamano la sita la kimataifa kuhusu elimu limeanza rasmi siku ya Alhamisi katika chuo kikuu cha Kenyatta. Mada ya mwaka huu ikiwa ni kutumia mbinu mpya za elimu katika kufanikisha maendeleo endelevu. Makamu mkuu wa chuo kikuu cha Kenyatta Profesa Paul Wainaina akihutubia wajumbe wa elimu kutoka chuo cha ualimu chuoni Kenyatta amesema kwamba kongamano hili la kuhusisha elimu limekuwa likikua kwa kasi tangu mwaka wa 2014 lilipozinduliwa rasmi, akikariri kwamba tunaposherehekea siku ya walimu duniani ni vema kusherehekea kujitolea kwa walimu kufunza walimu toka chekechea hadi chuo kikuu. Katibu mkuu wa UNESCO Sire Jalloh amesema kwamba ipo haja ya mazingira ya kusoma kuwa shwari, kwani wanafunzi kuwa na wakati mwafaka wa kupata elimu. Kwa upande wake, katibu mkuu wa aliyekuwa makamu mkuu wa chuo kikuu cha Cape Coast
University and another something.
Engineer Gokonyo, Dean Hospitality, Tourism, Dr.
amewatolea wito kwa washikadau katika sekta ya elimu kuunga mkono walimu ili waweze kutoa elimu bora.
Mercy Karogo, and then we have Registrar Brita.
Not a mean task, particularly for our universities within this time. This annual conference that is held every October in this university serves to provide a forum for celebrating our teachers alongside other teachers in the rest of the world. I therefore take this opportunity to personally congratulate and celebrate all the teachers present here today and all others wherever they are.
Would want to challenge stakeholders to support teachers to deliver once we've reconceptualized teaching and learning. When we come to issue of education, I think we all know that nobody, no country, no continent can develop without education.
A World Bank Development Report 2018 stated, quote, "Providing education is not enough. What is important is what generates a real return of investment is learning and acquiring skills," end of quote. We therefore need, because of that, we therefore need to rethink the kind of education we give our children and young people and how it is delivered, so that it provides an enabling environment for children and young people to flourish and reach their full potential. The 21st century classroom should be flexible. So it should be flexible and driven by student interest, with open, flexible spaces to allow students to come together to share collaborative, to share collaborative.